Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, hii ni kauli ama hizi ni kauli za mwanadada Wema Sepetu kutoka pale katika msiba wa marehemu Patrick, ama sehemu ambayo mwili wa marehemu ulipokuwa unaagiwa pale Leaders, naweza nikasema. Na of course mwanadada Wema Sepetu amefunguka mambo mengi sana na marefu. Kifupi ni anasikitisha sana kwa wale ambao wenye moyo wa kibinadamu. Na maneno haya hapo aliyotoa Madam Wema Sepetu ni yanahusu of course kumaliza beef kwa Muna, na pia maneno ameyatoa kulingana na uhusiano wake ulivyokuwa yeye na Patrick na pia na yeye na Muna Love. Of course Wema Sepetu amesema hivi: kwanza kabisa pole zangu ziende kwa wazazi wote wawili wa Patrick. Hapa anamuongelea Muna Love na Peter Kosovo, na amesema niko hapa kwa sababu ya msemaji wa Bongo Movie ama kuwakilisha wasanii wa Bongo Movie, lakini sana sana niko hapa kwa ajili ya Muna Love. Mimi na Muna ni marafiki wa kipindi kirefu sana, na nisingemjua Muna pia nisingeweza kumjua Patrick. Na akaendelea kwa kusema kwamba mimi binafsi sijajaliwa kuwa na mtoto, lakini naelewa jinsi gani hali ilivyokuwa ama ilivyomuia ugumu Muna Love kwa sasa. Yani anamaanisha kwamba anaelewa jinsi Muna anavyojisikia sasa hivi kwa kumpoteza mtoto wake Patrick. Na akasema najua uchungu ambao Muna anaupitia, siwezi kusema na uelewa kwa ukubwa sababu sina mtoto, ila japo naelewa hata theluthi. Alisema hivyo mwanadada Wema Sepetu. Hakuna mzazi anayependa kumzika mwanaye, na naamini Mungu atakutia nguvu na moyo katika kipindi hichi hapa kigumu na wakati huu hapa mgumu, na nadhani Muna unajua kama nakupenda. Na alimalizia kwa kusema Muna nakupenda sana, tena nakupenda zaidi. Na of course mwanadada Wema Sepetu alizungumzia kwamba kuhusu swala la bifu yake yeye na Muna, alisema kwamba kuhusiana na maneno ya mtandaoni naona haya tuyaache, ila cha msingi alimalizia kwa kusema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na inamaanisha kwamba yale yaliyopita waachane nayo, na this time around waendelee kusonga mbele na kulisogeza jahazi mbele, au sio? I hope full mwenyewe utakuwa una mawazo wako, basi usisite kudondosha katika sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho, ila kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma na kujiunga na kuwa mwanafamilia katika chaneli hii hapa. Na mimi binafsi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support since day uno. Mimi ngoja niwaache, yani amount yo. Bye.